Mimi nimekuwa nikipinga Cybercrime Amendment Act ya 2024 na watu wengi wamekuwa wakipinga hii bill, hii sheria ambayo William Ruto alisign wakati Raila amekufa. Na kuna malawyers wengi ambao walienda shule wamekuwa wakipinga hii sheria. Alafu bwana Spika, kuna huyu lawyer mmoja mwenye hakuenda shule ya law school, alienda Gumbaru, anaitwa Danstan Omari. Bwana Spika, Danstan Omari, acha kumislead Wakenya. Wewe uko na kitu inaitwa sijui helicopter court mahali sijui ama court helicopter kwa mtandao. Wewe ndio unajua kufanua sheria. Mtu akiuliwa mahali ushakimbia unatetea wezi. Wewe ndio criminal lawyer mwenye anatajika. Kuna senior counsels, mbona huwa hawapewi hiyo kazi? Hata serikali ikiua mtu mahali, wewe unaenda pale unatetea serikali. Halafu saizi wewe unakaa Danstan Omari unaambia Wakenya sasa unataka kuwaeleza venye hiyo sheria ni mzuri. Unaambia watu definitions of terms zenye ziko kwa hiyo sheria na hauongelei section 27 ambayo na section ambayo government inatumia kukandamiza wananchi. Section ambayo inasema ukiongea lolote ionekane tu ni kama unajaribu kufanya mwingine asikie uoga kidogo, wanakushika. Hauongelei section 27 ambayo inapiga Wakenya faini ya 20 million na inafunga Wakenya 20 years. Hauongelei section 42 ambayo Milimani Law Court ilisema kuwa ikuwe suspended. Bwana Danstan Omari, mimi nataka nikuambie kitu moja. Tumekuwa na lawyers wengi hii Kakamega, tumekuwa na lawyers wengi hii Western, tumekuwa na lawyers wengi hii Kenya mzima. Sijawahi ona lawyer ambaye anajiuza kwa mtandao. Wacha kudanganya Wakenya, toka Gumbaru, kaa na watu kama Nelson Havi ambao wanaongelea sheria, wanaongelea mambo ya Supreme Court.
Nenda some.
Wewe unaongelea mambo ya cybercrime, unadanganya Wakenya ati cybercrime ni mzuri. Wewe ndio wakili wa kwanza nimeona umetetea sheria ambayo inakandamiza wananchi. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, msidanganywe na Danstan Omari. Kwa wanasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Ujitembeza ukweli.
Bwana Danstan Omari kama anasema uongo, rudi kwa mtandao, elezea wananchi kuhusu section 27 of the Computer Misuse and Cybercrime Act Amendment of 2024. Utuambie inasaidia mwananchi na nini? You cannot use, Bwana Speaker, allow me now to address this guy in English. You cannot use selective
Kuja
justice. You cannot promote selective justice. You cannot be, unataka ku, you want to, hey, Kizungu ni ngumu Bwana Speaker, acha nirudi kwa Kiswahili. Lakini wengine najua ni one time.
One time.
One time. Lakini Bwana Speaker, point yangu imefika kuwa Danstan Omari anadanganya Wakenya. Nikitoka hapo Bwana Speaker, mimi nataka niongelee mambo ya SHA. Nimehuzunika sana. SHA haifanyi.
Haifanye.
SHA kuna mtu ako na deni ya SHA ya 13 million Bwana Speaker. Alafu wanatumia 90 million to recover 13 million.
Nimekuwa mgonjwa juzi. Nimegonjeka mpaka umu.
Ni wapi hiyo maneno inatendeka Bwana Speaker?
Ndio.
How can you use 90 million to recover 13 million? Hiyo ni hesabu gani Bwana Speaker?
Ya ukora.
Sio ni hesabu ya wizi.
Hiyo ni wizi.
Alafu kule Kitui Bwana Speaker, watu wanashare vitanda. Mgonjwa wa TB anashare kitanda na mgonjwa mwenye sio wa TB.
Ya ukimwi.
Mtu anaenda huko Kitui, mtu anaenda kwa hospitali na kisonono anarudi na TB Bwana Speaker.
Na wa corona.
Wapi? Kizuri umetokea wapi?
Mpataji. Kitanda moja.
Hiyo ni serikali gani tuko nayo Bwana Speaker?
Ya ukora.
Acha nikujibu.
Sawa. Unataka
Asante.
Urajebu.
Unaongea na Masai.
Ah, masene.
Umesema
Oh.
hapana, mimi ni Masai.
Jina yako ni nani?
Jina yako ni nani?
Mimi naitwa Gaddafi.
Gaddafi. Gaddafi gari Nairobi.
Usitaki kujua jina yangu.
Maana Masai.
Gaddafi ni gari zinakuwa za Bungoma.
Sasa nataka kujibu swali. Umesema Ruto amekopa pesa. Sasa ataenda wapi kukopa pesa na nyie mlikataa kulipa ushuru? Na hiyo nyie mlikataa, si mliingia kwa bunge, nyie wananchi
Nani alikataa? Nani alikataa?
Leo mimi nimelipa ushuru pale.
mlikataa.
Leo mimi nimelipa ushuru pale.
Ushuru gani? Hiyo ni akaunti.
Tulikataa ushuru kuongezeka, hatukukataa kulipa ushuru.
Acha nimalizie.
Maliza.
Pesa Ruto ameenda kukopa na anatengeneza Kenya.
Kenya nani?
Kama unataka hiyo pesa, kama wewe ndio unataka hiyo pesa, sema tukupatie.
Ya nani? Ya nani? Masai, uende Samburu uchunge ng'ombe huko.
Pesa iko. Na mambo yenye mnaimba, na mambo yenye mnaimba two term, hiyo ni wrong.
Lakini mkae mundu muchinga.
Sawa? Hiyo ni wrong. Sio one term, ni two term.
Rongani.
Kwa hiyo mambo ya SHA,
Tutamu ni yako. Nenya urudi huko.
Wewe nyamaza.
mambo ya kusema mambo ya SHA,
Lakini mkae kwanza, lakini
Ongea.
SHA inafanya kazi, nyie ndio hamjui.
mkae. Lakini mkae mundu muyinga.
Sawa, kujeni wapeleke mahali SHA inafanya.
Shagani.